Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kila kiungo akakiweka sehemu yake inapostahili, na kila kiungo kina kazi yake maalumu au ina kazi zake maalumu. Na kiungo ambacho kawa ni kitukufu zaidi ni hiki kitwa, sababu kitwa hata sisi namna tulivyoumbwa utaona kila mtu uko na hadhari zaidi na uso wake. Hata mtu akitaka kupigwa, kushambuliwa, basi utamwona kwanza ukinga uso. Na ndio maana kwenye swala ikawa harakati kubwa zaidi ni kusujudu, kwa sababu kule kusujudu ni kwa twaweka bapa letu la uso juu ya ardhi, kuonesha udhalilifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu uso ndio kiungo ambacho sisi tukithamini zaidi, basi tukidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye huu uso kuna mato, mashikio, pua, mdomo, ulimi na zinginezo. Na utaona kila kiungo na kazi yake, lakini kitukufu zaidi au chenye hadhari zaidi, tusitumie neno kitukufu zaidi, tutumie neno chenye hadhari zaidi, ikawa ni ulimi, kwa sababu ulimi siku zote watoa, haupokei. Mato yapokea. Ukiona kitu basi ukipokea kile kitu watia kwenye fahamu yako. Mashikio yapokea sauti tofauti tofauti zaingia kwenye mashikio, ndo zaingia kwenye mwili wako. Pua yapokea, utasikia harufu tofauti tofauti, utaisikia kwenye mwili wako. Lakini ulimi kazi yake ni kutoa maneno, na Mwenyezi Mungu akajalia ulimi uko ndani umefungika. Kwanza umefungika na meno, baada ya meno ukafungika na midomo, kwa sababu mpaka utakapoamua kutamka basi ipite marhala mbili ndo yale maneno yatoke. Kumaanisha kuwa maneno utakayoyatoa ni lazima yawe ni maneno yenye faida na yenye athari nzuri. Lakini mato, huwezi kuzuia mato. Mtu anaweza kukwambia, nimeangalia kibahati mbaya, kwa mwanamke amepita nimemwangalia. Na kisheria kuangalia kwa mara ya kwanza bila kukusudia huwa si makosa. Wenyewe Waswahili wakwambia mato hayana pazia. Umepita kitu cha haramu umekiangalia kwa bahati mbaya, basi ukirudisha mara ya pili ndio kosa. Au mashikio, mashikio utasikia kila kitu, huwezi kuzuia mashikio yasisikie, labda utie pamba. Lakini watu watazungumza maneno tofauti tofauti, utasikia. Hata ukiwa ndani ya swala watu kawahutukanana pembezoni mwako, utasikia, hutoweza kuzuia yale mazungumzo ya kuingia kwenye mashikio yako. Lakini ulimi ni kuwa huwezi wewe ukaropoka maneno kisha ukaona ni bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya ya ulimi. Ndio kaambiwa siku zote utunge ulimi wako kama namna Mwenyezi Mungu alivyouumba akaujalia uko ndani ya meno, uko ndani ya midomo miwili, basi na wewe pia yafaa utunge ulimi wako, ukitamka wewe utatamka maneno mazuri yenye faida. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au la yasmut. Yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi anene maneno mazuri au anyamae kimya. Na kuonesha kuwa hunu ulimi ndo kiungo ambacho chaleta athari kubwa na ndo hatari zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kuwa mwanadamu pindi akipambaukiwa, pindi anapoinuka kutoka usingizini asubuhi, basi viungo zote kwenye mwili wake huwa zikimnasihi ulimi, zikimwambia ittaqillaha fina fa innama nahnu bik fa in istakamta istakamna wa in i'wajajta i'wajajna. Zongo zote za mwambia ulimi ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi, mche Mwenyezi Mungu, hakika yetu sisi ni wewe. Fa in istakamta istakamna, ukilingana ukiwa sawasawa wewe ulimi, basi na sisi viungo zote tutalingana, tutakuwa sawasawa. Wa in i'wajajta i'wajajna, na ukienda kombo kwa mambo yako hayaeleweki wewe ulimi, basi na sisi sote tutakuwa tutaenda kombo, mambo yetu hayatoeleweka. Ndio utaona kuwa ulimi uliinua watu daraja ya juu kabisa, na hunu ulimi uliangusha watu daraja ya chini kabisa. Angalia Sayyiduna Bilal bin Rabah radhiallahu anhu. Sayyiduna Bilal bin Rabah alikuwa ni mtumwa Makka, mtumwa wa Safwan bin Umayya au mtumwa wa Umayya bin Khalaf. Aliposlimu, Umayya bin Khalaf akampa kila aina ya adhabu, adhabu tofauti tofauti, kisa maarufu twayua, lakini mahali shahidi ni kuwa Sayyiduna Bilal bin Rabah hakutamka maneno mingi, hakusoma Suratu Bakara mzima, wala hakutoa mawaidha marefu. Ilikuwa kitamka neno moja tu, ahadun ahad, ahadun ahad, bas kalima moja tu. Kalima moja hiyo ikamzidisha hasira Umayya bin Khalaf, kama humzidisha kila aina ya mateso. Sayyidina Bilal uko pale pale, ahadun ahad, kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja ni mmoja. Kilima hiki kimoya ikamfanya akombolewe, atolewe kwenye utumwa, apate ndugu Waislamu, awe ni mwadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho akawa ni mwenye kupanda yula Alkaaba atoe adhana mbele ya maswahaba wote waliokuwepo. Kwa sababu ya nini? Msimamo wake na tamko lake la ahadun ahad. Na wangapi ambao tuwajua walikuwa ni watu wakiheshimika, lakini waliponena maneno basi zile heshima zao zote zikafundika kwa sababu ya kiungo kidogo tu cha ulimi. Ndio kaambiwa kwenye methali za Kiswahili kuwa ulimi hauna mfupa, au ulimi ni kiungo kidogo lakini yafanya mambo makubwa. Na kuonesha kuwa hatari ya hunu ulimi, utaona kuwa umebeba makosa mingi sana mtu aweza kufanya kupitia ulimi. Alghiba. Alghiba ni kumkashifu mtu kwa kasoro alizonazo. Mtu ni mfupi, bana angalie kifupi. Mtu mrefu, wewe mwangalie mrefu. Mtu mbaya, yani aibu za mtu ukamtolea. Annamima, kutoa maneno huku kuyapeka huku ili watu wapate kuteta, kutetesha watu kwa sababu ya maneno. Kwa lugha yetu nyepesi labda tena ni ubajo. Kuna urongo, ukazungumza maneno ya urongo, au ukazungumza hadithi ukadai kuwa ni hadithi ya Mtume, kumbe si hadithi ya Mtume, kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam urongo. Mtume atuambia, man kadhaba alayya mutaammidan fajazauhu, yoyote ambaye atanisingizia mimi urongo kwa kusudi, basi malipo yake ni moto. Kumsingizia Mwenyezi Mungu urongo, kuna kutoa ushahidi wa urongo, kuna kuweka ahadi ya urongo kisha usitimize, kuna kutukana na watu kufika daraja mpaka kutukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kutukana Mtume, kuna watu kufika daraja mpaka kumtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona Makosa ni mingi sana, ambayo makosa hayo yatumika kwa kiungo ambacho ni kidogo kabisa, kiungo cha ulimi. Ndio Imamu Ibn Jazuri akanena kuwa siku zote mazungumzo ni aina nne. Mazungumzo maovu hayo hayatakikani. Mazungumzo maovu na mazuri yakatangamana, kawe wazungumza mazuri na maovu, 50% mazuri, 50% maovu, pia hayatakikani. Ukazungumza mazungumzo ambayo hayana maana, si mazuri si maovu, kawe wazungumza tu ueleweke una maneno gani, pia hayatakikani. Ya nini upoteze afya yako na wakati wako kuzungumza maneno yasiyoeleweka? Kisha aina ya nne ni mazungumzo ambayo ni mazuri. Hayo ndo mazungumzo ambayo Muislamu afaa atamke. Ndio ile hadithi ya Mtume tuliotangulia kuieta, aina man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, yoyote ambaye amwamini Mwenyezi Mungu wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, basi anene mazuri au anyamae. Haina haja kuropokwa maneno yasiyokuwa na maana. Na ukiwa namna hii, basi ndio utakuwa ni mu'min wa kisawasawa, ndio utakuwa ni mu'min wa kuhisabika kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Sayyiduna Ali Zainul Abidin bin al-Hussein bin Abi Talib radhiallahu anhu, kama alivyopokea kwa wazee wake, anena kuwa aljamalu fi rajuli al-lisan, uzuri kwa mtu ni ulimi wake. Yani mtu hupambika na ulimi wake, pindi anapozungumza yale maneno akawa ni mazuri, ndio ikahesabika kuwa huyo mtu ni mtu wa maana. Wakati mwingine anaweza kunena maneno ikavunja ile hadhi yake, au wakati mwingine anaweza kumuona mtu barabara, lakini pindi anapotamka wewe mwenyewe ukapiga kitono, ewe. Ndio yule mwanachuoni mmoja alikuwa akitoa darasa, yeye na wanafunzi wake tu. Sasa vile ameketi na wanafunzi wake, ikawa saa nyingine ni mzee hawezi kukunta miguu muda mrefu, saa nyingine hukunta mguu wake, hukundua mguu wake mmoja. Yani uko huru na wanafunzi wake, wanafunzi ni watoto wake. Sasa kwenye darasa hilo, mara akaya mtu amevaa majuba, kiemba, kishale, amekuja mpaka mbele pale ameketi. Sasa yule mwanachuoni anayetoa darsa alipomuona ule mgeni akatambua kwa huyu mgeni naye ni mwanachuoni, kwa hivyo kabidi akunde miguu yake, ikawa hawezi tena kukundua ile maguu, na ni mzee hawezi, lakini kwa kumstahi yule mgeni mwanachuoni atahudhuria. Siku kapita namna hiyo hiyo. Siku ya pili aendelea na darasa, mara ameingia tena yule mgeni, ikabidi akunde tena miguu. Siku ya tatu alipokuja tena, mwisho wa darasa huwa kuna tabia ya maswali. Kuna mwanafunzi yote ana swali. Ule mgeni alovaa majoho na ziemba akanyosha mkono, kuna swali zito hapa litakuwa. Akiuliza akauliza, je, kuadhiniwa magharibi lazima jua liwe limezama? Ule mwanachuoni kabla ya mjibu kwanza akanyosha mguu wake, kisha ndo akamjibu lile swali. Kwa siku zote ile mandhari yake, jauhari yake, alikuwa akimwona ni mtu mkubwa, lakini pindi ulimi ulipotamka akaona ewe, kumbe hapa hamna kitu. Ndio kaambiwa kuwa ju'ila lisanu ala alfuadi dalila, umejaliwa ulimi ndio ni dalili wa moyo. Siku zote ulimi ndio hutamka iliyoko moyoni, na mtu ikiwa moyo wake umebeba mazuri, umebeba elimu, basi anapotamka utamka mazuri na yenye elimu. Lakini mtu moyo wake akiwa umebeba ujahilia na uovu, tabia mbovu, basi pindi anapotamka atatamka ile maovu. Lakini malasafi shadid, Tumekuwa twadharau sana kiungo cha ulimi, tunaona kama kawaida tu. Mtu atanena maneno maovu maovu, maneno ya urongo, maneno ya kejeli, maneno ya kuvunjiana heshima, aona ni kawaida tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, halitoki tamko isipokuwa raqibu na atid wanalo, uliandika ile tamko unalotamka. Tamko moya ulishasajiliwa kwa ulitamka neno hili. Je, wewe ukazungumza maneno nusu saa mzima, huna neno hata moja la ukweli? Makosa mangapi, madhambi mangapi hayo umeandikiwa? Na katika matatizo tulionayo kwenye mujitama wetu ambayo yamekithiri sana muda huu, ambao ni makosa ya ulimi, basi ni sisi kwa sisi Waislamu kutukanana. Tena watu ambao kuwadai ni wasomi wa dini, lakini kwa kutukana wasomi wendani wao. Masala haya ya radi, utasikia radi, amepigwa radi fulani, amepigwa radi fulani. Hizo radi ukizisikia ni matusi mingi ndani yake, ni maneno ya dharau mingi ndani yake. Sasa Muislamu mwendani wako akikosea, basi afamshambulie kwa matukano mpaka ufike hadi umtoe kwenye Uislamu. Kwani wewe ndio umekuwa rakibu na atid? Sasa wewe ndio mwenye kuandika ile madhambi, kumtaua huyo aingie peponi na huyo aingie motoni. Mwenyezi Mungu alikupa kazi hiyo ifanye. Muislamu mwendani wako akikosea, yafaa arekebishwe kinamna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusifu sisi ruhamaun baina, hurumiana wao kwa wao. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamaun bainahum. Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye na wale walioamini pamoja naye, ambao wako pamoja naye ni wakakamavu, ni wakali kwa makafiri, lakini wao kwa wao Waislamu ni warahimu. Sasa urahimu huu ni kusameheana na kuelekezana kiupole, au ni kushambuliana na kudharauliana na kutoana mpaka kwenye Uislamu? Ikiwa sifa zetu ni kurahamiana sisi kwa sisi, basi pindi Muislamu mwendani wetu akifanya kosa, pindi anapotoa darsa, anapotoa khutba, basi afaa umrekebishe kwa uzuri. Jambo lingine ambao twalidharau sisi tunaona ni kawaida ni kudanganya vijana zetu majumbani. Kuwadanganya vijana majumbani. Vijana zako umewazaa, ukaona ni kawaida tu wewe kuambia maneno ya urongo. Ah, maliza kula nitakutukua. Ukimaliza kula humtukue. Faulu kwenye mitihani, ukifaulu nitakupa zawadi. Amefaulu haumpi zawadi. Nitakuletea kitu fulani, humwetei. Ile ya mjengo yule kijana kuona kumbe ewe, kumbe maneno mtu aweza kunena na asitimize. Kuwa maneno ya urongo ni maneno ya kawaida. Sasa pindi na yeye akikufanyia wewe, pindi na yeye akikuhadaa siku katika siku, basi utakasirika na utataka kumpiga, wakati wewe miaka yote hiyo ulikuwa ukimhadaa. Lole mmoja kisa cha kutekesha lakini chenye mazingatio makubwa. Ule baba alimwambia kijana chake, ukiswali siku 30 mwezi mzima, basi mwisho wa mwezi nitakupa zawadi, lakini uswali kwa jamaa msikitini. Ule kijana kawa swala zote huonekana msikitini uswali. Ilipofika mwisho wa mwezi, ule kijana amemfuata babake, baba, umemalizika mwezi na nimeswali sipendi zote msikitini kwa jamaa. Ule baba ni katika mababa wale wenye tabia ya kudanganya watoto wao. Akamwambia, sasa wewe kwani uliswali kwa ajili ya Mungu au uliswali kwa ajili yangu? Si umeswali kwa ajili ya Mungu, basi utapata thawabu. Ule kijana alimjibu vipi? Akamwambia, baba, mimi najua wewe ni mrongo, basi na mimi nilikuwa nikiswali bila ya udhu. Niliua huna zawadi ya kunipa, basi wewe na mimi nilikuwa nikiswali bila ya udhu. Kwa sababu kijana aliona kwa babake humwadaa na hiyo zawadi hata hatoipata, akawa hana hamu ya kule kuswali, ilikuwa kiswali tu kupitisha ile siku aonekana kwa msikitini. Ulimi Tatizo lingine ambalo la makosa makubwa ambayo yafanyika kupitia huo ulimi ni mambo ya siasa. Viongozi wetu wa siasa hawa, ili wala halitaki kuelezwa, sote twaliua. Kiongozi atasimama yule jukwaa anene maneno ya urongo, zitu hakuzifanya yeye, atangaze kwa yeye ndo amezifanya, na atoe na ahadi kwa mbeleni nitafanya hili na lile, na wala asitimize. Nao wana ni kawaida tu, na pindi inafaa watanabahi kuwa kipande yule jukwaa kuna watu maelfu wawasikiza. Humdanganyi mtu mmoja, hudanganya umma mzima. Hilo kosa la kumdanganya mtu mmoja madhambi yake ni mangapi? Haya, udanganye maelfu ya watu, makosa yule makosa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni wenye kuhifadhi ndimi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni watu wenye istiqama katika dini yetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.